Nakuja.
Haya, sawa. Mkuu,
Naam.
nimefanikiwa kumlimisha mmoja. Amejitahidi kiasi chake, ila bado hajamaliza shamba lote.
Safi. Inzara indobinya. Jasmine, kazi nzuri sana. Jumlisha na hizo T3 ndo kabisa Mkuria unaichukua akili yake, na bado hujasambaza ulimi wako kwenye shingo yangu. Sawa, lakini tunahitaji kupata nguvu zaidi kwa ajili ya kuendelea kuboresha uchawi nyoko, kwa sababu toka kipindi kile cha mwanzo wakati tunalimisha watu hata ambao wakilala wamesoma dua, si tunawachukua usiku tunawalimisha, tunawarudisha, wakiamka wamechoka kama punda. Lakini sasa hivi tunapata walevi. Hiyo inaniuma sana, sikitika kwanza, yaani sio vizuri. Lakini acha nisafiri, kuna safari nipo naiandaa, ikikamilika nikishaondoka nikirudi mpya. Alafu nikirudi sasa watu watasema ujio huu mbona kama washabiki wa Simba, na wataniimbia kinyimbo fulani, amerudi usiyemtaka kaja karudi tena, mbona mtakoma eh? Na sauti ya kuimbia.
Kama umeamua kusafiri mkuu, naamini ukirudi tutauwasha moto upya. Kwa hiyo mimi nataka kuondoka.
Sawa, tutoke kwenye jukumu la kazi turudi kwenye lile jambo. Siku ile unakuja hapa nyumbani kwangu uliniuma sana ulivyoniambia tuingie ndani afu nikashindwa. Najua takapoenda hii safari nikirudi nakuja nimezingatia engo za vichwa vyangu vyote. Kwa hiyo nikifika tu sitasalimiana na wewe tofauti na kuingia ndani. Na kurupushani hizo sijui itakuwaje. Maana nicheke kwanza ili watu wasielewe namaanisha nini. Unajua Jasmine, wewe ni kama kinyonga, umekaa sukari sukari, Unabadilisha tu madera kila siku kama vile tausi. Sawa, mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja Jasmine. Sasa hivi naenda nyumbani, si umenielewa? Ila nitakaporudi au kabla sijaondoka nitakutafuta kwanza uniage vizuri. Tunajua ukiagwa na mwanamke mambo yanaenda kuwa mazuri mbeleni huko.
Mkuu, hujataja masiara tu. Mimi naenda zangu.
Subiri, subiri kwanza. Kuna kitu nimekumbuka. Vipi mama, mmeshawasiliana toka mwanzo mwanzo? Maana alikuwa na harakati za kuacha uchawi, halafu nikamwambia akiacha uchawi bado tutamzika na namba zetu zile zile tu.
Kiukweli toka siku ile sijafanikiwa kwenda tena kwake, ila nitakuja kwenda tena.
Sawa basi, nisikuchoshe sana, naenda kazipumzishe hizo nyama nyama, maana shughuli inakuja kurudi mwanzo. Jasmine hivi Fei alifikiria nini kuondoka na nyeti za mtu mzima kweli eh? Anafanya Jasmine mimi ni mle kwa macho, nachoka mimi. Ngoja.
Oya Pasco. Pasco.
Pasco.
Ah, kaka, mbona asubuhi asubuhi?
Imekuwaje tena? Ha?
Imekuwaje vipi?
Uelewe huoni?
Kaka, mbona kama uchawi?
Hamna kitu kama hicho bwana. Usijifanye kwamba ndio kwanza umeanza kujiona. Sikia nikwambie kitu Pasco. Yaani katika vijana ambao wanategemewa sana kwenye huu mtaa ukiwepo na wewe. Usitaki kuniambia kama umeenda kuvamia sehemu ulitaka labda kuiba, kutaka kuharibu CV zako ndugu yangu. Tunakutegemea. Wewe hebu kuwa mwazi basi.
Hivi unajua siamini kwanza kilichonitokea. Ni hali tofauti na ni maji kijana nimeoga. Uvivu wangu upo kuoga lakini jana mimi nimeoga kaka.
Ah, sawa bwana, anyway. Tuachane na hayo ndugu yangu. Unajua Pasco, yaani kadri dunia inavyozidi kwenda, naona kabisa mimi nakwenda kushindwa. Yaani mitihani imezidi kuwa mingi sana kiupande wangu. Kila siku linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Huwezi amini, nimeamka asubuhi nakuta mke wangu amesanzua kila kitu na amesepa.
Yaani kaka unachokiongea kwamba unakimaanisha au labda umekuja kunitania labda?
Ndugu yangu, wenge wapi? Mimi sina wenge. Yaani nimeamka nimeanza kuangalia kitanda changu, nimeangalia store, nimeangalia kila kona ya nyumba, hayupo. Inaonyesha wazi kabisa kwamba tayari mke wangu mimi ameshaondoka.
Kaka, hebu naomba utulize akili kwanza. Relax. Hebu jaribu kuwatafuta ndugu zake au marafiki zake wa karibu. Ujaribu kuwauliza, huenda labda kaenda kutuliza akili. Ni katikati umemchanganya sana hapa. Shemeji kanambia vingi sana kuhusu. Hebu relax kwanza.
Yaani kiukweli mimi mwenzako mimi nazidi kuchoka. Mpaka kuna muda nakaa nafikiria, nahisi kabisa yani kama Mungu aliumba kwa matabaka hivi. Yaani kuna watu waliomba duniani kwa ajili ya kuja kupata raha. Kuna watu wameomba kwa ajili ya kuja kuteseka tu. Yaani mimi siku zote nimekuwa mtu wa kupigwa na matukio. Yaani kila siku mara litoke hili liingie hili lije hili litoke hili liingie hili. Sasa mimi nina faida gani kwenye hii dunia ndugu yangu? Poa bwana, baadaye.
Nilikupenda kwa moyo wangu wote, nikakuamini bila hofu wala mashaka.
Bana, mimi naondoka, sitaki bana. Mimi naondoka. Huwezi kunisumbua sumbua mimi. Mimi naondoka. Sitaki.
Nisikilize Bablu.
Sitaki, niache.
Babulu.
Niache. Kwa nini unapenda kujamulia mambo yenyewe? Kwa nini unafanya bila kunishirikisha haya mambo wewe? Sasa nisikilize. Sitaki ushirika na mtu yoyote.
Babulu, hakuna lisilozungumzika. Kwani mazungumzo tuyazungumzie hapa nje? Hebu ingia ndani angalau ukapate kikombe cha chai. Eh? Na hata haya mazungumzo mimi siyajui. Amekuja Jasmine tu hapa akaja kunieleza, na hata hivyo sijui kama ni kweli au uongo.
Sasa sikiliza. Iwe kweli na isiwe kweli, hii vita naianzisha mwenyewe na nitaimaliza mwenyewe. Sijui kwa nini nikija kwako mimi nazongwa tu nazongwa tu nazongwa tu.
Mwanamke gani wewe?
Hicho kitu gani? Unanichezea wewe mwanamke? Nisikize nikwambie. Taarifa zako ninazo. Na kama kuchezea, chezea hao takataka wenzio, mimi usinichezee. Uwe mambo ya reli, treni inapita. Upo dada? Hebu toa. Na sitaki unizoe siku nyingine mjinga wewe. Chali tu.
Kama kunendeka nijue, kama kuendeki nijue. Wapi? Ugwe wamenye kiwembe. Mimi ni mtu wa kazi, huwa nikipewa kazi nafanya kazi. Sasa kuna mtu naona anajaribu kumtesti mtu wa kazi, ngoja nimuonyeshe kazi jinsi tunavyofanya kazi. Unakuja? Unakuja. Andundundu, andindindi, andundundu. Konkobodo. Ugwe wamenye kiwembe. Kiwembe, kiwembe, unarana. Ji. Ugwe wamenye kiwembe. Naona we mzee ulikuwa umjui kiwembe. Kiwembe ni mtu wa kazi, huwa akipewa kazi anafanya kazi mpaka watu wa kazi wanasema hakika we ni mtu wa kazi. Mimi huwa sipendi kutaniwa katika kazi zangu. Wazee, watoto, wa mama, wa bibi, mpaka shetani mwenyewe ananiogopa. Wewe ni nani? Wewe ni nani usiniogope kiwembe mshenyente nshwa amitafa.
Binadamu, binadamu wabaya. I say, jamani, tuna jambo letu jipya very soon, tarehe 1 mwezi wa 8 tunaachia chuma.
Hello ndugu watazamaji, jamani vipenzi vyangu, kwa majina naitwa Lydia Chafujo kama unavyonifahamu. Jamani, leo kuna jambo zuri nahitaji kuambia.
Hello mashabiki zangu, na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Abi Batazari Dume, ukipenda unaniita Dume. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kitu kimoja tu nachotaka kuambia.
Hello, mambo vipi?
Kwa majina naitwa Mwanjiboy. Niko mbele yako leo, nimekuletea habari njema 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 mno. Eh bwana, baada ya dunia sasa.
Hello, kwa majina anaitwa Zita Mwanakombo. E bwana, niko hapa kuwapa taarifa.
Mabibi na mabwana, wakubwa kwa watoto. Jamani, kwa majina yangu mimi naitwa Melinda Po, au ukipenda unaweza ukaniita Madam Meli. Jamani, yani katika vyuma ambavyo vyuma viwahi kutoka, hii sasa hivi inaenda kutoka ni kubwa kuliko. Yani kama naona.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa Ibrahim Daudi Maganda, maarufu kama Tindo.
Mambo vipi mdau? Jina langu naitwa Kadika, japokuwa wengi sana wananifahamu kwa jina la Sahil Khan. Ni yule kijana kutokea kule kwenye visiwa vya marashi ya karafuu Pemba. Pemba ni moja tu. Nimekuja hapa kukudokeza siri, siri nzito sana.
Kupitia chaneli ya Mwanji Brand. Jamani, nimefanya series zote Tanzania, lakini Binadamu Wabaya ni bonge la series. Mimi nawakaribisha tu tarehe 1 mwezi wa 8 kutizama hii series.
Ukiingia YouTube channel ya Mwanji Brand kuna movie mpya tunatarajia kuitoa na inatoka tarehe 1 mwezi wa 8.
Hivi karibuni tunaenda kuachia mzigo wetu wa Binadamu Wabaya katika channel YouTube ya Mwanji Brand.
Ukisikia binadamu wabaya kweli ni wabaya. Tarehe 1 mwezi wa 8 huwa analeta series mpya ambayo inaitwa Binadamu Wabaya. Ninaamini mashabiki zangu mnanikubali na mimi nawakubali pia. Ninaomba sana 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 sana, tarehe 1 mwezi wa 8 msiniangushe. Naenda kuachia chuma kipya kabisa.
Tarehe 1 ya mwezi wa 8 tuna jambo jipya, kitu cha moto, series yetu mpya inaitwa Binadamu Wabaya. Oya, usipange kukosa. Yaani humo mastaa kibao, watu mtiti, kazi imenyooka namna hii. Bila kusahau mimi mwenyewe Zita Mwanakombo, nakula na kupakua ugali ulipo, nitakuwepo.
Vipenzi, napenda kuwataarifu kuwa tarehe 1 mwezi wa 8 chuma kinatoka. Chuma chuma kweli. Hey.
Panapo majaliwa kwenye tarehe 1 mwezi wa 8 tunakuja na ujio mpya wa series yetu pendwa ambayo itaitwa Binadamu Wabaya. Kwa nini Binadamu Wabaya? Humo ndani utajionea vitu vingi sana sana sana. Ni series fulani ambayo imesheheni mastaa nguli na mahiri kibao.
Ni mshiriki mojawapo wa series zinazotembea kwa jina la Binadamu Wabaya. Hiyo itatambulishwa rasmi katika Mwanji Brand tarehe 1 mwezi wa 8. Kwa hiyo nikuombe wewe unayenitazama katika tangazo hili,
Hakuna mfano. Watu waliocheza ni watu ambao wako smart, wenye akili timamu, script iliyonyooka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 sana.
Ni tamu, ni nzuri, ina mafunzo kama yote kama mlivyozoea, na mimi ni mmoja wa washiriki hao. Movie yenyewe inaitwa Binadamu Wabaya. Kaa mkao wa kula.
Yaani usisahau kusubscribe, kulike na kushare link ya channel yetu, kwa sababu mzigo unavyoanza kutoka episode ya kwanza kila mtu aupate, rafiki, adui, ya kwa pamoja, ili tuweze kuenjoy, kwa sababu humo ndani kuna vitu ambavyo tunaenda kujifunza ni vizuri sana. Na siku zote katika filamu ambayo mimi nimeshiriki, nadhani mnanijua, sio muongeaji sana, naongea kwa vitendo.
Eh bwana, naamini hamtoniangusha mashabiki, kwa sababu ninaamini mnaojua muziki wangu. Sasa kwenye Binadamu Wabaya ndo balaa tupu. Oya, sio poa. Ninaomba sana ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, utakapoona hii video share kwa watu wengine waweze kuona, wajue tarehe 1 kuna nini ambacho kinaenda kutokea. Ninawapenda sana ndugu zangu, na ninaamini kama ambavyo mmeniamini katika series nyingi ikiwemo Dunia, naamini hamtoweza kuniangusha katika series hii ya Binadamu Wabaya.
Oya, kama bado hujasubscribe channel ya Mwanji Brand, nenda kasearch channel, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi.
Uende ukasubscribe, ushare na ucomment na ulike pia, ili uje uwe wa kwanza, usiende kwa jirani ili akusimulie radha ya Binadamu Wabaya. Hii imetoka kwenye kichwa cha Mwanjiboy, ameandika, ametulia. Hii ina matukio mengi, lakini pia imewabeba mastaa wengi ambao wewe mwenyewe ukiwaona utasema Binadamu Wabaya ni series inayokuja kiubora zaidi, ni kubwa. Kwa tunakuomba ili wewe utukomezee roho ya umaskini. Kwa hiyo tufollow, tusupport kwenye komenti zako, Sini zitakuwa ni kali na watu wamecheza kiukali na ukubwa. Karibu kutazama Binadamu Wabaya.
Nenda YouTube, search Mwanji Brand. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Oya, kuna mabalaa mengi sana yamefanyika humo ndani. Yaani unyama ni mwingi. Utakuta mastaa wengi sana katika hiyo series. Ni mastaa nguli na mahiri ambao binafsi wewe kama wewe utakuwa unawapenda. Mimi naamini utaifurahia hiyo.
Mwanji Brand. Naomba jamani wai chap ka subscribe ili tukiposti kazi uwe wa kwanza kuipata na kuitazama. Usipange kukosa jamani. Nawapenda sana sana.
Mwezi wenye bahati, mwezi wenye sikukuu ya wakulima. Tarehe 1 mwezi wa 8 tunaachia chuma Binadamu Wabaya, channel ya Mwanji Brand. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe channel yetu pendwa hii hapa Mwanji Brand. Ndugu zangu, sijawahi kufanya vibaya kwenye series yoyote. Sijawahi kufanya kitu kibaya nikawaangusha. Mlivyoniamini kwenye series zote, basi niaminini hata kwenye Binadamu Wabaya.
Usikose kuangalia, na kama huna bando nipigie, nitakuungia. Usijali jamani, tunawapenda sana na tunaomba support yenu jamani. Support yenu ni muhimu kwetu.
Na bila kusahau hii series yetu inatoka tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Unavyoona video hii au clip hii, jua kuwa zimebaki siku hizi. Chao. Usisahau kusubscribe chaneli ya Mwanji Brand. Wewe siongee sana,
Binadamu Wabaya. Thank you so much.
Napenda.
tegemea mazuri kutoka kwangu. Poa, sinaga kazi mbovu. Chao.
Jamani, naomba kama bado hujasubscribe chaneli ya Mwanji Brand, nenda kaisearch ili uwe wa kwanza kupata kazi. Oya, hili jambo la moto, soma ziara wanangu. Oho, usipange kukosa. Shukuru sana, nawapenda jamani. Mwah.
Nipende kukuambia kwamba tunawapenda sana. I love you so much. Mwah.
Tarehe 1 mwezi wa 8 uwe kama wimbo kwako. Asante, thank you so much.
Mimi sitaki niongee sana kwa sababu nikiongea sana nitawaboa. Tusubiri tarehe 1 mwezi wa 8 tujionee wenyewe kwa macho yetu. Wanasema macho kwa macho. Nawapenda sana.